Mama mamako Hamisi mamayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi nikiongea lazima nianze na assalamu alaikum kulingana na mazingira na kulingana na dini yangu nilivyozoea. Kwa sababu jambo ambalo nakwenda kulizungumza wala sitaki nilizungumzie katika upande wa dini hapa. Hilo jambo mloliona linafanyika kwa vijana. Tunaizungumzia sheria ambayo imetengenezwa na watu, sheria ya Tanzania ama sheria ya Zanzibar ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu wahusika wanaofanya hayo ni Wazanzibari kwa vyovyote. Kwa hiyo hapa nitadili na sheria. Nimesema niko mbali, bado sijarudi safari yangu. Nadhani nimeweka kiporo cha yule mganga feki, mganga tapeli anayotapeli watu, nimemweka kiporo. Nikirudi nitaanza na yeye, lakini katika jambo ambalo nimeshindwa kuvumilia, naongea kwa sauti ndogo. Sasa hivi ni saa 8 huko, halafu ni usiku, halafu niko sehemu ya watu, namaanisha nimekodi sehemu, nimekaa kwa muda, kwa hiyo sitaki niwafanyie watu zogo. Mimi nilikuwa nauliza serikali ya Zanzibar ina kitu gani kuhusiana na watu wa aina hiyo? Lakini kabla sijataka kuwauliza serikali ya Zanzibar, mimi mwenyewe nikaingia Google, nikaenda kuiangalia sheria ya wanyama haki zao. Nadhani hata nyie mnaona hicho kipengele, nimekiscreenshot hicho hapo, nimesoma hicho kipengele. Naomba mwanaserikali yoyote ambaye yupo katika mambo ya sheria, naomba mumtumie video hii aiangalie hiyo video, halafu aiangalie na hiyo sheria ambayo mimi nime screenshot. Kama itakuwa bado inafanya kazi, basi naomba kwenye comment hapa niandikiwe sheria inafanya kazi, na kama hiyo sheria haifanyi kazi, basi pia niambiwe sheria hiyo haifanyi kazi. Ombi langu au wito wangu, mimi ni kijana mdogo sana, kijana ambaye sina mamlaka yoyote wala sina wadhifa wowote kwa serikali yangu ya Zanzibar zaidi ya kuwa ni mwananchi tu wa kawaida. Lakini pia nimejikita katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuyarekebisha yale mambo ambayo watu wanayafanya ndivyo sivyo. Jina jingine najiita Ibrahimu Mtambo wa kurekebisha tabia. Nilikuwa naiomba serikali yangu iliyokuwepo chini ya rais wangu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais mpole na mnyenyekevu, rais ambaye anajali maslahi ya wananchi wake. Naomba heshima yako rais, nadhani wewe una watu wengi, una vijana wako wengi wa kazi wanakusaidia na kila kitu kipo katika chombo maalum. Mimi narejea tena, ni dhaifu, sina chochote, sina sauti yoyote, sina wasifa wote. Naomba rais wangu, ukiona video hii au vijana wako wakiiona, naomba atafutwe hawa vijana halafu wawajibike kwa njia moja au nyingine. Nadhani nimemuona anavyomfanyia huyo mnyama hapo, mzigo mzito, halafu yupo kwenye maji. Mimi Ibrahim Siafu sina uhakika kwamba huo mchanga hapo ni sahihi kuiba, kwa sababu hapo ni sehemu ya chanzo vya maji. Wanachukua mchanga, wanachimba. Serikali yangu, hivi hawa hawasababishi matatizo hapo? Pana maji, pana mtaro, wanazidi kuchimba. Kwa leo sitaki niongee sana, kwa sababu hizi ni video tu ambazo mimi nashindwa kuvumilia, lakini bado sipaswi kutoa video yote nikiwa huko ugenini. Allah akipenda nitarudi kwetu Zanzibar muda si mrefu, na hii video nitakuja kuizungumza kwa sauti ya msisitizo. Naiomba serikali yangu iwaangalie hao vijana, au vijana wanajulikana tu, masheha, madiwani, mabalozi wanawajua hao, na tukiangalia tu eneo serikali inajua hapo ni wapi. Naomba watafute hawa vijana ili serikali yetu iwalinde hawa wanyama, kwa sababu hata hawa wana haki zao. Na ndio maana kabla ya kuongea haya nimekwenda kwenye sheria ambayo imeandikwa, ambayo pia na nyinyi muipitie, ya kwamba sheria inafanya kazi huyo mnyama kufanyiwa hivyo. Kwa hiyo naomba serikali yangu mulifuatilie hilo, nawaomba. Lakini pia vijana, wito kwenu, acheni huu upuuzi wanaofanya hawa watu, si katika kitu cha sawa sawa. Mimi wacha nimalizie hapa, nitaongea vizuri nikifika kwetu Zanzibar. Nitaongea kwa sauti kali na nitaongea kwa msisitizo. Ukiacha yule Musa Alawi mganga tapeli, bado yupo tunaye na tutadili naye. Ibrahim Siafu, mtambo wa kurekebisha tabia. Nawapenda sana, naipenda sana Zanzibar yangu, lakini pia Allah ampe nguvu na ampe wepesi rais wangu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Msenge, mkundu, uboo, kuma, kuma mamako, kuma mamayo, kuma mamake, kuma mamako.
Acha uhanisi wako huo.
Mamake,
Kuma mamako. Takula wapi sie?
Kibongelela kusudia mwimbo wako.
Kuma mamako. Kuma we.
Kuma mamaye.
Kuma mamako.
Wacha masuala ya kisenge hayo.
Kuma mamako. Unajilaza kauloge chuma cha mwanzo. Kuma mamako.
Hatuna dume lakini tuko tunafufua. Bado mwanzo mgumu au vipi, au vipi bwana?
Ah,
Mwanzo mgumu tunaanza au vipi?
Kuma mamako.